Nikukaribishe kwenye Love Life Academy. Mungu ametupa neema leo tujifunze. Na leo tuna topic inasema hivi kwamba ukiwa na rafiki wa kimapenzi wa haya mambo 14, jua umepata mtu sahihi. Wengi tupo kwenye mahusiano lakini hatujui tupo na watu feki au tupo na original. Tupo na vitu vyenye giza au tupo na vitu ambavyo vitatupa nuru kwenye maisha yetu. Tupo na wachezeaji au tupo na watoa ndoa. Tupo na wapenda mahaba tu au tupo na waoaji au waolewaji. Haya yazingatie, yatakusaidia. Kitu cha kwanza, ona anamcha Mungu. Mwanaume au mwanamke asiyemcha Mungu ni makapi na ni kitu ambacho muda wote kinaweza kuingiza chochote cha giza. Kwa hiyo huyo mtu usimwamini hata 100%. Kwa sababu mtu asiyemwamini Mungu ina maana roho chafu inaweza kumwingia muda wote. Yohana 10:10 inasema shetani anakuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu anakuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo mtu yeyote asiyemcha Mungu katika maisha yake, katika matendo, maneno na mawazo yake, ina maana anaweza kuvamiwa na kushawishika. Kwa sababu watu hawawi kwenye mahusiano na wewe na wakawa waaminifu kwako kwa sababu wao wanataka. Pana. Wengi wanaweza kuheshimu na kukuthamini kama wanamwogopa Mungu na wanaogopa kumtendea dhambi. Lakini nature ya mwanadamu ni uharibifu. Nature ya mwanadamu yeyote anawaza mambo ya giza na mambo yasiyofaa. Lakini kitu cha pili, hataki mzini kabla ya ndoa. Au ni mwanamke au ni mwanaume. Ukiona anakulazimisha mzini kabla ya ndoa, jua huyo ni mtu ametumwa na shetani kwenye maisha yako, na kamwe hakuna ndoa itakayopatikana. Na hata kama ikipatikana itavunjika ndani ya muda mfupi au haitokuwa ya amani. Kwa sababu zinaa ni kitu ambacho kinafungulia milango michafu ya giza ili iharibu. Unapofanya zinaa kabla ya ndoa, unamkufuru Mungu, unamchukiza Mungu, na Mungu anaruhusu mabaya yakupate. Aidha utazalishwa utelekezwe, au utahonga hadi ukataliwe kabisa, au muda mwingine utajikuta umemsomesha mwanamke na atakukataa, au umelazimisha kumwoa, mwisho wa mwisho akwambie mimi sikutaki. Hata ufanye kitu gani, utaweza kuhonga hata mamilioni ya hela, hata milioni 10, lakini mwisho wa mwisho ukataliwe. Au ni mwanamke unashangaa unazalishwa, alafu ukimaliza unatelekezwa, kwa sababu haujui namna ya kuweza kutunza mwili wako. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6:18 hadi 20 anakuambia mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini kitu cha tatu, anatunza na kutimiza ahadi. Yaani mnapoahidiana bana, sasa tunatakiwa tukajitambulishe tarehe gani, tunatakiwa labda tukatoe mahari, tunatakiwa sasa tukajulikane, tunatakiwa sasa tukachukua hatua fulani. Sasa ni mtu ambaye unakuta ni chenga nyingi, kona nyingi, mambo mengi, anakuja na kupotea, anakuwepo active. Unapoleta issue sensitive ya jambo linalohusu hatima ya ndoa yenu au mahusiano yenu, ni mtu ambaye anarukaruka kama kipepeo. Mtu wa hivyo, ndugu yangu, anza kuweka question mark na usije ukajimwaga bwi kwa huyo mtu, ina maana atakuumiza. Wengi unapoanza kuona vitu kama hivyo, na wewe anza kuchomoa moyo taratibu, kwa sababu kadri atakavyokuwa anafanya hivyo, wewe utakuwa unapambana ili akuelewe, utakuwa unapambana ili ujishushe ili akukubali. Sasa hiyo itajikuta unazama kwenye matope na kuja kutoka itakuwa ni ngumu, rafiki yangu. Kwa hiyo zingatia hicho. Lakini kitu cha nne, analenga ndoa zaidi kuliko kuchezeana. Ukiona upo na mwanaume, upo na mwanamke, yani yeye akikupeleka sehemu, yeye stori zake ni za ngono tu. Akikupeleka sehemu, yani yeye anahitaji akuchezee chezee. Akikupeleka sehemu, stori zake ni za vitu vya kipuuzi puuzi tu. Hakuna kitu cha maana juu ya hatima. Kumbuka hapa duniani unapofika hatua unataka kuingia kwenye mahusiano ya ndoa, wewe umeshafika umri wa kuhitaji utengeneze ndoa. Kumbuka muda unakwenda, na kadiri siku zinavyokwenda mwanamke uzuri na mvuto unapotea wa kiuchumba. Kwa lazima uwe tayari kucheza na muda.
Kucheza na fursa, kucheza na wakati. Kuna wadada walikuwa active kutaka kuolewa wakiwa na miaka 18, wengine 20 hadi 25, wengine 27, wakiwa bado wa moto, wana mvuto ule wa ujana. Lakini wakachezewa, wakachezewa, wakapoteza muda kwa watu matapeli. Leo wanaelekea miaka 30, wengine miaka 35, wengine 40. Wameshaanza kuzeeka, ule mvuto na nuru imeshaondoka. Wengine wamezalishwa kabisa, wana watoto, kwa hiyo hawana tumaini tena. Lakini natamka, nikikufundisha, nikikuelekeza, wewe utavutia tu, usiogope. Lakini kuna kitu kingine hapa ambacho lazima ukielewe. Tano, yupo active kwenye mawasiliano. Lazima mawasiliano muwe active. Sisemi kwamba ile kusema oh, umelalaje, si umelala sasa hivi, umevaa nguo hujavaa nguo, si mara hizo story nyingine ni za kishetani. Lakini mawasiliano ninayozungumzia ni yale kwamba aha, leo tulipanga hichi, labda tukutane leo, tuende ukajitambulishe leo. Yani kwa hiyo ni mawasiliano yanayohusu hatima ya ndoa. Ndoa ni taasisi yenye watu wanaotengeneza kampuni. Na ukiona upande mmoja hauna mawasiliano active juu ya kujenga, sio kwa ajili ya starehe na tamaa tamaa za mwili, hapana. Kwa story na mawasiliano nayoyazungumzia ni yale yanayolenga kwenye ile hatima na kile kitu mnachoelekea. Sio story za kusema oh, leo umekula kachumbari, sio oh, leo sio umelala na nguo gani, sio mara nini, leo sio tutoke twende bichi kufanya zinaa. Hayo yote ukijilegeza, dada yangu, kaka yangu, utapukutika kama majani ya kiangazi. Mwisho wa mwisho utahisi kama una mikosi, lakini kumbe maisha yako umeyabeti, na mwisho wa mwisho mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini pia kuna kitu cha sita, lazima awe ni muwazi katika mipango yenu. Ni muwazi, mnahitaji kufanya nini, kuwa wake wa aina gani au kuwa mume na mke wa aina gani, ni lini mtachukua hatua, mahari italipwa lini, mipango ipi baada ya hapa kuoana, tutafanya nini, tutazaa watoto wangapi, tunahitaji tuishi maisha ya aina gani, tunaanzia wapi, tufanye nini? Kwa sababu kumbuka, mnapotaka kuoana nyie sio maadui, sio hatuwezi tukasema sio bosi na mtumwa wake. Ni watu ambao mnatakiwa muwe sawa katika mipango. Lakini ukiona mmoja anadharau mwingine, ukiona mmoja mwingine yeye ndo yuko bora zaidi ya mwingine, ina maana hapo hiyo ndoa na mipango hiyo haitoleta matokeo yanayovutia. Lakini kitu cha saba, haoni aibu kutembea na wewe na watu wengine kukuona naye. Kuna stori moja lini nilikuwa na mkochi dada fulani, yeye alikuwa ni kwenye ndoa, lakini ilifikia hatua mume wake yuko tayari kumpa fedha nyingi ila akanunue vitu ili mradi asionekane na huyo mtu. Yuko tayari wakitaka kwenda, amwambia wewe tangulia, mimi nitakuja. Yaani hataki watu wamuone na yule mtu, ni mme ndani ya ndoa au ni mke au ni mchumba wako. Sasa ukiona hiyo imefika level hiyo, jua ni mtu ambaye hakukubali au mahaba ameshaisha, ila ni mtu anayekutumia tu kwa ajili ya zinaa au kukuchezea tu au kukutumia kwa ajili ya tamaa tu, ila hakuhitaji. Kwa sababu kitu unachokipenda utahitaji watu wakuone nacho. Kitu unachokipenda huwezi ukawa na nguo unayoipenda alafu usitake uivae watu wakuone. Huwezi ukawa na kiatu unachokipenda alafu uvae alafu ukifunike na soksi juu ili watu wasikione. Kile unachokipenda wewe uko tayari watu wakuone nacho ili wakusifie, kwa sababu mwanadamu by nature anapenda sifa. Kwa hiyo kama anapenda sifa, ina maana atahitaji. Na asilimia kubwa mahusiano mengi ya watu wanaovutiana ni watu ambao hawaogopi watu wawaone, wawajue kwamba wako wote. Kuna vitu vya kujionyesha ambavyo vinaweza kuvuta adui, lakini kuna ile kutembea wote, kuzungumza. Sasa ubaya unakuja pale unapotoa siri zako kwa watu ili watu wawasifie. Hiyo ndo mbaya na ni hatari. Hautakiwi hata muda mwingine kuvaa oh mara mpaka watu ila ile kutembea wote, yani kufanya vitu vyenu private hata kwa kuonekana, lakini watu wasijue siri zinazozungumzwa. Tofautisha maneno Kwamba kukaa mpenzi wangu yuko hivi hivi hivi. Ukifanya hivyo unachimba kaburi la maisha yako mwenyewe. Lakini ishu ya kutembea wote, kupanda gari wote, kupanda pikipiki wote, kupita mtaani mnapita wote, au mmebebana, hicho ni kitu cha msingi. Ila cha msingi ni kutotaka kujionesha, yani kujiona nyie ni bora na kuanza kuwaringisha watu wengine. Hiyo ndo hatari, mtavuta maadui na mwisho wa mwisho mtaharibiwa. Lakini kitu kingine ni kitu ambacho kinaitwa kitu cha 8, anawajibika anapokosea. Ulishawahi kuona una mpenzi mnataka kuingia kwenye ndoa, lakini yeye ni mzee wa kukukosoa tu, ni mzee wa kukudharau tu, ni mzee wa kutowajibika anapokosea. Kila anapokosea tu, yana anakubebesha mzigo au anatafuta namna ya kujitetea. Ukiona ni mtu wa hivyo, ni mtu ambaye hatakuja kukuomba msamaha, ni mtu ambaye atakupeleka pabaya, kwa sababu kila neno lako kwake huenda litakuwa la kipuuzi, lakini kila neno lake yeye ataona ndo sheria, ndo yuko sahihi. Mtu wa hivyo anza kuchunguza. Ukiingia huko, jua muda mwingine umekanyaga matope na unahitaji unawe ili uwe safi. Lakini 9, anakupenda tu bila sababu yoyote. Mtu lazima akupende bila sababu, lakini nikikupenda eti kwa sababu labda una umbo fulani, nikikupenda kwa sababu wewe ni mtu aina fulani, hapana. Kuna wengine waliwahi kuwa kwenye mahusiano, anamwambia yani huyu we kaka, wewe usipopunguza kitambi mimi sikupendi. Wewe dada, usipotengeneza umbo namba 8 mimi sitokupenda. Kwa hiyo ni sababu za kupenda hizo ambazo si za msingi, zinaonesha kwamba mtu fulani hakupendi, hakuhitaji, ila anakuchezea. Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha yako, ukiwa na mtu ambaye anaanza kuweka vigezo, mimi nahitaji leo uanze kuvaa nguo za aina fulani. Ni kweli labda kama ulikuwa unavaa nguo mbaya, lakini unakuta kuna mtu yeye anakulazimisha, au leo nataka sasa anza kupunguza kitambi, au anza kutengeneza shape yako, au anza kujichubua. Sasa kama alitaka mabadiliko hayo, kwa nini asitafute mtu mwenye hayo mambo? Kwa hiyo kila mwanadamu lazima akuheshimu na kukuthamini jinsi ulivyo. Ila ukiona anataka abadilike, siku ukikataa kubadilika au hali isiyofaa ikarudi ile aliyokuwa anaichukia, ina maana yule mtu mtaachana. Atakwambia mimi huyu sikumpenda, wewe mtu mbaya, uko hivi 1 2 3. Sasa lazima uwe makini. Lakini 10, yupo tayari kutokupotezea muda na kukuharibia muda. Yuko tayari kuwa active na uchumba. Nilishasema lazima uende miezi 3 at least, miezi 6 at least, miezi 9. Yani ukichelewa sana mwaka na mwaka, uchumba wa mwaka yani umeshaanza kupukutika na kukosa thamani. Ndio nilishasema mwezi 1, 2, 3, kwa sababu uchunguzi unaohitaji sio mchunguzi mrefu. Na ndio maana nishawafundisha kutafuta mchumba si mpaka wewe uhusike kumchunguza. Huwezi ukataka kula chakula ukiwa unakichunguza. Kitu chochote ulichokishakipenda ina maana utakiona ni kizuri tu hata iweje. Tumia watu wako wa karibu, ndo wanajua watu vizuri, kwa sababu wale watu hawana interest kwa mtu yeyote. Kwa hiyo watakupa taarifa. Lakini wewe ukishakuwa na interest juu ya kile kitu, ina maana utaficha makucha yake, na muda mwingine utafukia ukweli ili kusudi upate kile kitu. Lakini unapotumia ndugu unaowaamini, dada yako, mama yako, au shangazi yako, au mama mdogo, au rafiki yako ambaye unamwamini hawezi akakufanyia mambo ya ajabu, huyo unaweza kumtumia kukuchunguzia juu ya yule mtu unayempenda ili ujue ukweli zaidi, kwa sababu huwezi ukawa na kitu ukakijua ukweli, kwa sababu utakuwa na hisia za kukihitaji kile kitu. Lakini kitu cha 11, lazima aweke deadline. Mweke deadline, ni lini mtaoana na lini mnaanza mchakato. Ukiwa hamweki deadline, yani siku ya mwisho ya ndoa inatokea lini, ni mwezi gani, ni mwaka gani, ni siku gani, hayo ukiyapuuza usiyajue, atakwambia mwakani. Mwaka ukifika basi nisubiri. Na hapa akikwambia kwamba oh, sasa nipo nasoma, hebu msubiri nikimaliza. Ndugu, Unacheza kamari kwenye maisha yako. Kumbuka maisha yako ni ya thamani, usiyachezee kamari. Wadada wengi leo wamepukutika kama majani ya kiangazi. Wengine wakaka wamesubiri mpaka sasa ndevu zimeanza kuota mvi. Wengine wadada sasa hivi hadi wamesha kongoloka kabisa. Maisha yako ni maisha yako. Unapoyachezea vibaya, ukayaweka beti, ukayaweka pale ili kila mmoja apige mpira anavyojisikia, mwisho wa mwisho utapukutika kama jani lililokauka na litachoma moto. Lakini kitu cha 12, uchumba hataki uende zaidi ya miezi 6, ikienda sana miezi 9, ikienda sana mwaka. Uchumba nilishasema unaweza uwe mwezi mmoja, miwili, mitatu, minne hadi 6. Lakini ukiona umeanza kwenda 9 hadi 11, 12, ina maana hapo umeanza kupunguza thamani. Kwa jitahidi uchumba unapokuwa wa moto moto, mahaba yakiwa ya moto moto, uhusiano ukiwa wa moto moto, haujaanza kuona udhaifu wa mwenzako, ndio muda wa kuingia kwenye ndoa, ili kipindi kile cha mahaba kiwakute kwenye ndoa, ili at least mule mema kwenye ndoa, ili hata kama mkija kuachana au mkija kupanga kuachana, akumbukie yale mazuri mlioyapata kwenye uchumba ndani ya ndoa, au mini mahaba ndani ya ndoa. Kwa vile vitamrudisha fikra mpya za kuona ndoa ni tamu. Lakini ndoa mmeanza mnagombana kama paka na panya. Ndoa mnaianzisha mnanuniana. Ndoa mnaanzisha mnasema mimi sikupendi, baada ya siku mbili mnanuniana. Ndugu, hiyo ndoa haitokuwa na memory nzuri. Kumbuka kuna memory za uchumba, haziwezi zikaingia kwenye memory ya ndoa. Ndoa ikiwa na memory ya mahaba, mnaweza kushinda siku nzima mnabusiana tu, mnafanya matendo ya ndoa, mmeoana. Mkiwa na mvuto wa hivyo ukatokea ndani ya ndoa, labda ni miezi, labda ni mwaka, ni miaka miwili, hiyo itatengeneza foundation. Hata kama mtu akianza kubadili mawazo, lakini atakumbuka mbona ndoa yetu mwanzo ilikuwa nzuri, ilikuwa tamu, tunapendana, tunavutiana, tunachezeana vizuri. Sasa anza kubadilika, toa fikra za kumaliza mahaba yote kwenye uchumba. Umejitoa sana dada yangu, mpaka unazeeka kwenye uchumba. Ni mwaka, ni miaka miwili mitatu. Ndoa utakumbukia stori gani rafiki yangu ya mahaba? Mahaba yote mmeyamalizia kwenye uchumba kaka. Mmechezeana na mwenzi wako mpaka mmezalia nje ya ndoa. Sasa mahaba na memory za mahaba mazuri yatatoka wapi na hamjaingia kwenye ndoa? Badilisha fikra rafiki yangu. Usipobadilisha kwa mkono laini, ina maana majanga yakisha kutokea, mwisho wa mwisho kitakuwepo kilio na kusaga meno. Lakini 13, anaheshimu uhuru wako, anaheshimu mipaka na hakudharau, hakulinganishi na wapenzi wengine, lakini hadharau na hakuhukumu kulingana na udhaifu wako, kwa sababu hakuna mwanadamu aliyekamilika. Unaweza uwe na udhaifu na upungufu fulani. Sasa mtu anayeanza kukuhukumu kulingana na upungufu wako, anayeanza kuhukumu kulingana na udhaifu wako, ina maana ni mtu ambaye atakutesa, atakuumiza na mwisho wa mwisho atakukataa baadaye. Unachotakiwa lazima mtu au mwenzi wako akuheshimu, akupende na kukuthamini. Aheshimu mipaka. Sio saa 6 za usiku njoo nyumbani, sio saa na wewe unajilegeza bwii, sio tukutane guest fulani na wewe unasema ndio mzee, hapa nimepata. Jua umepatikana. Ukiona unajiachia twi twi twi, utageuka uwanja wa mpira wa miguu wa kimataifa. Utachezewa na kila mchezaji na mwisho wa mwisho utaishia shimo la hewa. Maisha yako ya heshimu, ya thamini. Unapotengeneza hayo maisha ya kujiheshimu na kujithamini, hakuna mtu atakuheshimu kama hujiheshimu. Kitu kilichoweka mipaka kwenye maisha yake, mtu ataheshimu mipaka uliyoiweka. Usipojiheshimu na kujithamini, dada yangu, kaka yangu, utaishia shimo la hewa. Lakini mwisho kabisa, yupo tayari kujitoa kwa lolote ili ufurahi bila kuhitaji chochote kwako. Ukiona mtu, nataka leo nikununulie nguo lakini tukutane guest fulani. Oh, leo nahitaji twende tujitambulishe, lakini kabla ya kwenda nahitaji tukutane sehemu fulani tufanye kitu fulani.
Leo nataka nikutoe shopping, nikununulie kitu fulani, gari fulani, lakini hebu nifanyie 1 2 3. Ukiona kuna vigezo kwenye upendo, jua huo sio upendo, bali mpo kwenye biashara. Kuna mahusiano ya kiuchumba ambayo ni biashara, ina maana ni nipe nikupe. Lakini kuna mahusiano ya uchumba ambayo yanalenga ndoa. Ina maana yanayolenga ndoa, mtu mmoja yuko tayari kujitoa bila sababu na hataki chochote kwako. Ni mwanaume anakuja anakwambia nataka nikuoe, hataki zinaa, hataki chochote. Ni lini tutoe mahari? Ni lini nifanye 1 2 3 tuoane? Hiyo ndo njia ya ndoa itakayoweza kusaidia. Lakini si yule anayekwambia sasa, unajua siwezi nikauziwa mbuzi kwenye gunia, siwezi nikala pipi kwenye ganda, lazima tuonjane tuone. Ndugu, je, akikuonja akakuta wewe hufai, labda kuna mambo yasiyofaa, mtaweza kuvumilia? Atakuacha siku hiyo hiyo. Lakini mkiwa kwenye ndoa mtavumiliana hata kwa kwenda kwa daktari kutafuta matibabu. Maisha yako ukiyachezea kama mpira, mwisho wa mwisho wewe ndo mjanga wa majanga yako mwenyewe. Leo badilika rafiki yangu, nakwambia haya sio kukuogopesha, bali ujue thamani yako kwamba Mungu aliyekuumba ameweka thamani. Kwa hiyo usije ukatoa mwili wako, maisha yako, hatima yako na ndoto zako kwa mtu ambaye ni wa ovyo ovyo. Na kama unahitaji ushauri, unahitaji kuenenda katika misingi ambayo itakupa matokeo kirahisi bila kuchanganyikiwa, basi usiache kututafuta. Sasa utapata huduma bure kabisa. Tupo Kimara Korogwe. Tupo Kimara Korogwe jijini Dar es Salaam. Ukifika kanisani hapa, tutakufundisha, tutakuelekeza na tutakupa maelekezo ya kimungu ambayo yataweza pia kukufungulia milango na utapata ndoa. Hata kama mwanaume alikuzalisha au mwanamke ulimzalia, lakini sasa imefikia hatua hataki hata kuona umegeuka takataka, utaanza kung'ara na kuwa kama asali. Lakini pia inawezekana ni mtu ambaye umekata tamaa ya maisha kwa sababu maumivu ya mapenzi yamesha kukongoloa hadi moyo sasa hivi unavimba na kupumua kwa maumivu. Hayo yote yatayeyuka kama nta. Lakini pia inawezekana ni mtu ambaye kupata ndoa kwako ni changamoto. Yaani ndoa kwako ulishahisi mimi nimelogwa, nimefungwa, labda si ni laana gani hii hapa. Mbona mimi kila mwanaume ananichezea, kila mwanamke nikitaka kuoa mambo yanaharibika. Utaoa kirahisi sana. Utafundishwa, utaelekezwa na utapewa maelekezo ambayo hutosahau maisha yako yote. Na siku hiyo hiyo yawezekana utatafutwa na siku hiyo hiyo utapata ndoa. Lakini pia yawezekana mtu mwenye majanga ambao huelewi nifanyeje, labda kibiashara, kimaisha, kihatima, ili niwe mtu mkuu duniani, ili niwe mtumishi au niwe mtu fulani kwenye maisha, au nimilikije, nifanye biashara kubwa, niwe mfanyabiashara mkubwa, nifanye nini? Hayo yote utayapata bure unapofika kanisani. Lakini pia unaweza ututafute kwa njia ya simu. Wewe uko mbali huwezi ukafika, tutakuelekeza, tutakupa maelekezo na utapata matokeo 100%. Dunia hii inahitaji watu wanaotembea na majibu, sio watu wanaotembea na maswali. Ukiwa unatembea na maswali duniani, utaishi kama mtu wa kawaida. Lakini ukiweza kumpata mtu mwenye majibu ya maswali yako, utafanya mambo makubwa. Kwa sababu maandiko yanasema, Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na Mungu amenipa maarifa, ni neema yake ambayo amenipa na hekima. Tutakusaidia na mambo yatanyoka hadi wewe mwenyewe ushangae na umshangae Mungu. Nawapenda kuwa nyota inayong'ara katika Kristo Yesu. We love you. Thank you.